Hapa kama mwakilishi wa WCB na kiongozi wa WCB Wasafi, na tunashukuru kwa leo kuweza kushirikiana Mboso na Tanga Fresh kwa ubalozi wao. Tunaelewa umuhimu wa maziwa nyumbani katika familia zetu, hasa sisi ambaye tuna watoto wadogo. Mkubwa sina watoto ndio? Wangapi? Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani walikuwa wanasema mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu inapokuja wakati wa maswali mnauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine ile ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mlikuwa mnatupa, mlikuwa mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani vitu vingine visingefanikishwa. So nawashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana Tanga Fresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mboso na ladha za nyimbo zake zinafikisha palipo maziwa yenu yatapofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu yatapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yatafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na asanteni sana, tuendelee.
Wekeni madudu yenu vizuri bana, tuendelee.
Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mboso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu, maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Ili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemuona Mboso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Twende twende. Salamu kashafanya mambo yake.
fundi mitambo nani atuwekee sawa?
Salamu huyo.
Nani
Kuna maiki hapo zetu mzee.
Sawa. Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997. Ukizungumzia 97 maana yake mimi nina miaka miwili hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema.
Makofi jamani.
Sio ukafuge injini.
Najua Yasini unataka maswali ndio ulichokuja hapa. Utagiwa nafasi ya maswali usijali. Maka unakuwa umejisogeza mbele kama vile.
Anko, salama?
Salama, nakwaje?
Heli.
Shwari.
Hongera anko.
Namshukuru Mungu, asante.
Bwana, dili kama kubwa sana hivi ya maziwa haya. Ndani yatajaa mengi.
Kwa nini? Yaani una maana gani? Yeah, lazima ajae. Unaona nimeanza nalo moja hapa. Ili nataka nisukume kutoka hapa mpaka ninapofika nyumbani.
We. Bwana, dili kama shingapi? Mbosso mtu wekane wazi.
Hilo siwezi kulizungumzia, ni mambo ya management, ila ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki, namshukuru Mungu. Ni mara yangu ya kwanza kuwa brand ambassador wa kampuni kubwa kama hii Tanga Fresh. Ni kampuni kubwa sana. Ina muda mrefu sana. Nimejaribu kufuatilia, ina miaka 23. Ukizungumzia miaka 23, maana yake hapo mimi nina miaka miwili tangu ianzishwe. Yaani maana yake imeanzishwa 97, mimi nimezaliwa 95. Kwa hiyo unaona ukubwa wake, ina umri mkubwa sana. Hata kama kukua basi mimi nimekuwa nayo. Kwa hiyo kuwa mwanafamilia wa Tanga Fresh ni jambo kubwa sana kwangu, na naamini litaenda kuzaa makubwa zaidi na zaidi.
Bwana, hii dili uliifuata au imekufuata?
Kuna dili ambayo unaweza ukaifuata, dili inakuja automatically, mtu anaona tu. Anaona movement, anaona kazi zako, anaona stage zako, anapenda, anaona huyu anafanya hichi na hichi, najua nikimpa hichi na hichi atafanya hichi na hichi na hichi. Yeah.
Katika msanii wa sasa hivi mtu anaopiga show kubwa, show ambayo wanajaa madada zetu tu, Mbosso peke yake. Kwa nini wewe ni msanii ambaye una madada zetu tu kwenye show zako? Kwa nini?
Nafikiri aina ya mziki wangu, kwa sababu una maudhui ya mapenzi mapenzi sana, lakini sio madada sana, hata wanaume pia wanakujaga kwenye show zangu. So mimi nafikiri wote wote huwa wanakuja. Hadi wazee, hadi vibabu, vijana, watu wa rika tofauti tofauti wanakujaga.
Nasikia Mbosso bwana, kwenye mapenzi wewe mtemi, lakini kwenye nyimbo zako unabembeleza sana. Hiyo kuna ukweli hapo anko?
Wewe una dada?
Ah, Mbosso.
Wewe una dada sasa Basi kama unaye dada, mimi naomba unipe ni kae naye hata wiki moja.
Sio kukosa dada. Mbosso unasema?
Kama unaye dada yako, nipe mimi nikae naye wiki moja, alafu aje kukwambia Mbosso yupoje.
Eh? Kabisa.
Yani mimi siwezi kumfanya kitu dada yako, na kuahidi.
Ah, Mbosso.
Nitakuwa nakaa naye pale namsimulia hadithi na vitu vingine.
Wewe unamwimbia mwimbia.
Mwimbia tu. Ila akitoka pale kuna mawili.
Eh?
Kama ana mimba basi atakutajia siku gani atajifungua.
Unasemaje Mbosso? Mbosso?
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Eh?
Bwana, tunywe Tanga Fresh sasa. Sio eti tunakunywa maziwa paka eti umeshasikia umekula sumu ndo unatafuta maziwa. Kunywa maziwa kwa ajili ya kuboresha afya yako, na sio maziwa, maziwa ya Tanga Fresh. Asanteni sana.
Anaitwa Osda Suchi Mtumbaye, askari mmoja kutoka Bongo Trendini. Oya, oya kimewaka, unaambiaje nyumba imeungua wazee wangu. Leo tuko tunapiga story na Mbosso mbili tatu, tumegusa kwa mbali hivi, ila Mbosso kama ndo jina la mshedede. Bwana, endelea kucheki Bongo Trendy na kupata habari moto zaidi kila unapoendelea kucheki, afu pia unaweka comment yako pale chini. Oya, tunaliamsha. Pia endelea kutufollow Instagram Bongo Trendy na usisahau kusubscribe na kucomment pale mjini YouTube kama kawaida. Oya, usisahau kunifollow mzee Osw Suchi Mtumbaya, nyuma kamera mwanangu mwenyewe Patrick Kaloli. Shout out mzee. Endelea kuona burudani zahiri, endelea kukaa hapo hapo. Pia tupo live kwenye Top Plus TV kwa kila siku ya Jumatano saa 8 kamili mchana mpaka saa 8 na nusu. What up, utakosaje mzee? Nipo kote kote. Oya, nyumba imeungua wazee wangu.